Harmonize juzi ametease ngoma yake inaitwa Away. Bro,
Cause me and you, the love is true. Don't let another man sleep where I sleep.
Harmonize ni best songwriter wherever, awe na mapungufu yake asiwe na mapungufu yake, Harmonize ni mwandishi bora. Halafu Harmonize ndio yuko kwenye prime, yupo kwenye ubora wake sasa hivi. So huyu jamaa ukisikiliza ngoma ya Away hii ambayo kaitease kwenye Instagram yake,
Cause me and you, the love is true. Don't let another man sleep where I sleep.
Harmonize ameshatafuta njia yake ya kimuziki. Harmonize ni mwandishi bora, yaani hiyo haina ubishi. Harmonize ni mwandishi bora, yaani currently sasa hivi wasanii ambao mimi na uwezo wa kuwapambanisha na Harmonize na wasifike, lakini watamsumbua wawili watatu, Jay Melody, Marioo, Mbosso. Yaani watu ambao uandishi wao umetukuka, yaani wanaandika wanachotaka. Kiukweli nimesikiliza ile ngoma, mimi nimenyosha mikono bro. Jamani, mwandishi mwanangu. Na nimeona pia ameposti, ameeleza na kuwasifia baadhi ya wasanii ambao wameshinda Grammy. Mimi napenda sana confidence ya Harmonize. Hapa ieleweni sentence hii. The way Beyonce anavyopongezwa na Jay Z, ndio yeye anasema ndio jinsi ambavyo yeye atakuja kupongezana na ABBY CHAMS wakati anashinda tuzo ya Grammy, na ametuahidi kwamba hii ni tuzo, hii ni event ya mwisho before ya yeye kuwa nominated kwenye Grammy. Maana yake ni kwamba 2025 kwenda 2026 Harmonize tutamuona kwenye Grammy, ndio point yake. Shanaelewa? So mnapenda sana confidence ya mwamba mwanangu. Jamaa anajiamini. Jamaa alikuwa anajitabiria number one. Anajiita nini? Konde Boy number one. Bro, jamaa anaenda kuprove kweli. Yaani jamaa amejitabiria, ameimba hilo neno. Call me Konde Boy number one. Kajitabiria, kaimba hilo neno, watu wakawa wanamkejeli, wanamtukana. Bro, sasa hivi Harmonize ni kitu ambacho kinamtenganisha Harmonize na kuwa namba moja ni chembamba kama njia ya sindano. Ushanielewa? Lakini kwa hiki kizazi Harmonize, tukubali tukatae, Harmonize kwa generation ukiwatoa Diamond na Alikiba, Harmonize namba moja. Kaimba sana hili neno, yeye ni namba moja mpaka leo tunaelewa kwa nini Harmonize alikuwa anaimba yeye ni msanii namba moja. Nao tunaanza kuelewa, hatuwezi kumweka Diamond, hatuwezi kumweka Alikiba, wale ni malegend, magiant bro, tutawapunguzia heshima. Unapomweka Harmonize, unapomweka Diamond na Alikiba kwa Harmonize, unawapunguzia heshima, unawatolea heshima, unawavunjia heshima Diamond na Alikiba. No, hatuwezi kumweka Diamond, hatuwezi kumweka Alikiba kwenye list yake. Yeye ni namba moja kwenye hiki kizazi, kwenye generation yake, kwenye aina ya wasanii ambao wanafanya nao muziki. Mimi sina doubt na hicho, namba moja. So Harmonize confidence yake kuna siku tutakuja kuielewa. Jamaa anajiamini sana. Hakuishia hapa Harmonize. Harmonize akaendelea akasema, we see them winning every day. Funny how them get mad when bad boys winning last. Hapa anachoshangaa anasema hivi, kwa nini wao wana, labda alikuwa anazungumzia wa Nigeria kwamba kwa nini wao wanashinda kila siku? Ushanielewa? We see them winning every day, funny how. Yani tunaona wao wanashinda kila siku, kwa nini? How? Unaelewa? Yani kama watajisikia vibaya, ni watamind, watachukia, watakasirika siku ambayo bad boys, yani yeye Harmonize atashinda kama Breeze, kama Chris Brown. Sema mshindi wa mwisho ndio mshindi mpya. Ukicheleweshwa na wanadamu, tambua kuna mahala Mungu anakuwahisha. Coming for you Grammy. Save this. Hapa anazungumzia Chris Brown. Ameshinda tuzo ya Grammy. Hii ni mara ya pili kwa miaka, yani alishinda mara ya kwanza ni 2012 kupitia album, I think ilikuwa inaitwa FAME, Fame, kama Fame, album yake Fame 2012. This year 1111, album yake 1111 imeshinda tuzo. Kwa maana yake ni kwamba Chris Brown kashinda tuzo mbili tu kwenye maisha yake mpaka sasa hivi za Grammy, which is sio sawa, na kuna vitu vingi sana vimetokea ambavyo vinasababisha Chris Brown asili alishindwa kushinda tuzo, alikuwa anagombana na, unajua tuwe tu wa kweli, alimpiga Rihanna. Hiyo ingetokea hata taifa lolote, Watu wangekukunjia tu. Kumpiga mwanamke na taifa kama Marekani unajihatarishia sana. Even Chris Brown kapambana sana kujaribu kusoti lile jambo. Hawa, yani kwa mapambano yake wamejaribu kumzima kumzima kumzima, lakini mwamba anasema mimi ni mwanamuziki, mimi najua nini nafanya, lakini katusua. Nao wameanza kumuelewa. Ushanielewa? So ameshinda mbili na huenda Chris Brown atashinda zingine nyingi sana. So Harmonize anashangaa, anasema tunaona wao wanashinda kila siku, kwa nini? Kwa anasema mshindi wa mwisho ndo mshindi wa kwanza, hata kama wanadamu wakikukunjia utashinda tu, ndio anachomwambia, anachozungumzia kwa Chris Brown, au sio? Na akasema yeye mtamuona kwenye Grammy. Mimi siwezi kukataa. Leo Tems kashinda Grammy mbili mfululizo, mwaka jana na mwaka huu. Mwaka huu kashinda kama solo artist, ushanielewa, kupitia wimbo wake wa Love Me Jeje. Kashinda kama solo, yani yeye mwenyewe kupitia ngoma yake ya pili hiyo, Grammy anayo mkononi mwake. Ushanielewa? Sasa kinatupa picha gani? Kuna majani kama Burna Boy hawajashinda, Asake, Wizkid, Rema, Davido, naelewa hawajashinda. Kashinda huyo binti ambaye ni mdogo tu ndo ameanza muziki juzi, hata miaka 5 hajafikisha. Inakupa picha quality ya muziki, ubora wako wa muziki ndio utakufanya wewe uweze kushinda. Hatujui Harmonize ana silaha gani, tusimdharau, tusianze kumkejeli, tusianze kumcheka, tusianze kumtukana. Hujui ana silaha gani. Harmonize alitoa wimbo mkubwa sana wa Single Again, one of the best song ambao ni mkubwa sana Afrika, wimbo mkubwa barani Afrika kama Single Again. Hakuna mtu alikuwa anatarajia. So we don't know Harmonize ana silaha gani ndani. Mimi sina doubt kabisa na Harmonize. Harmonize ni mwandishi bora. Harmonize uandishi wake una uwezo wa kuleta Grammy, trust me. Uandishi wake akizingatia kwenye quality ya kimuziki, Grammy inakuja. Nina imani kabisa na Harmonize. Nina imani kabisa na Konde Boy. Go and bring it bro. Sisi tuko nyuma yako, tunakusupport sana. Kinachotakiwa Harmonize, mwaka huu unaachia album. Mwaka huu unaachia album. Albamu yako zingatia kwenye quality. Simple. Wala usitake kuzingatia nini, si makolabo. Zingatia kwenye quality. Huu dada Tems kashinda ngoma yake Love Me Jeje, hana kolabo na msanii mwingine yote mkubwa. Watu wamezingatia quality ya muziki wake, quality ya kimuziki. Hawajazingatia kolabo, ni quality ya muziki. Albamu yako ipime kwenye quality ya muziki. Of course Harmonize, you have the best studio. Sije kuzungumzia Harmonize ana studio bora. Nahisi kama sio Afrika Mashariki, I don't know, sina uhakika. Kenya huko. Kwa Tanzania Harmonize ndo ana studio bora. Studio ya Harmonize ndo studio bora. Sasa kama una studio kama ile, huwezi ukakosa Grammy bro. Studio kama hizo tunazionaga Marekani, akina Swizz Beatz, akina Dre, akina nani, studio kubwa. Bonge moja la studio Harmonize analo. Big shout out sana my brother. Mimi na uhakika kwa namna ulivyotengeneza studio yako, maana yake ni kwamba unaandaa vitu vikubwa sana. Hiyo studio haiwezi katoka kapa. Harmonize, kuna sehemu unafika unaenda. Mimi sina doubt na wewe my brother. Big shout out sana, lazima nikumwagie maua. Unajua muziki. Kuna vitu tu wewe unavipaga airtime. Hapo ndo mistake ambayo unaifanya. Of course mimi najua ni showbiz. Ni showbiz. Ndio maana nimezungumza Harmonize hajafanya muziki 2024 mkubwa, lakini Harmonize inawezekana ndio kazungumziwa zaidi. Kwa sababu gani? Showbiz. Showbiz yake inauza. Lifestyle yake inauza. So kama ni hivyo, maanake ni kwamba 2025 tunatarajia vitu vikubwa sana kutoka kwa Harmonize. Tunatarajia vitu vikubwa sana kutoka kwa Konde Boy. Kolabo utakazofanya na ABBY CHAMS, ABBY CHAMS quality ni kubwa sana. Ana talent kubwa sana yule dada. Talent yake ni kubwa sana. Ilishindikana tu kwenye kutoboa, na uhakika kupitia Harmonize yule ABBY CHAMS ataenda mbali sana kimuziki. Hilo mimi nina uhakika kupitia Harmonize Abby ataenda mbali sana kimuziki. Yule binti anajua sana muziki, ana package, ni msanii wa kimataifa yani, hata before hajafika huko ni international artist. Of course kafanya matukio mengi sana, kaperform Dubai Expo, kaperform Rwanda NBA All Star, kaperform si wapi South Africa, si wapi. So mimi sina doubt naye kabisa, na uhakika kupitia nguvu yake ya Harmonize na ABBY CHAMS watafika mbali sana.